Ninaomba mtuombee kama kanisa, tuendeleze umoja wa taifa letu. Na mimi naomba hivyo kwa sababu mimi ni mtu ya Jubilee, na foundation ya Jubilee ilikuwa ni kuleta watu pamoja, kwa sababu Biblia inasema how sweet it is when brothers live in one unity. Kwa sababu Bishop, mimi naona kuna pepo mbaya ya kutaka kugawa sisi, ya kuanza kusema yule versus huyu. Juzi tulikuwa sawa, tulikuwa tunasema Uhuru Ruto, lakini kuna injili mbaya inasema Uhuru minus Ruto. Tunataka tuombee, tuondoe hii pepo mbaya ya kuminasiana, na Kenya ikuwe ni Kenya ya plus. Kenya ikuwe ya plus plus plus. Tuseme Uhuru plus Ruto, na tuongeze Uhuru Ruto plus Mudavadi, tuongeze plus mwingine. Kenya yetu ikikuwa ni ya plus, we will have a good environment to preach the gospel, and we will have a good environment to ensure that we deliver to our people here so that utapata mataji tukifika mbinguni. That's my first prayer. Nataka uombee taifa letu wakati tunafanya hii kazi ya BBI. And I'm saying this with utmost respect. Tunaomba kanisa ikuwe the kanisa that has always been the voice of reason to guide the country to follow the right path ya kwenda mbinguni. Na tukifanya hivyo, we will come together even under this BBI process, because nimeona viongozi wa kanisa wako ndani. Can we pray for us so that even these rallies we have, hii conversation tuko nayo ikuwe devoid ya personal interest. Sisi wanasiasa tusiende kujiwekea viti yenye tunajitakia. Ikuwe ni mkutano yenye itaeneza injili ya kuhakikisha hatutakuwa huko na vitisho, kwa sababu kuna viongozi wengine saa hizi wametishwa, ukisema maoni ingine utafanyiwa hii, utafanyia hii. We want our country ikuwe yenye sisi wote tutaketi chini kama vile Biblia inasema na kukubaliana kwa njia ambayo itaweka nchi yetu iendelee kuwa ni nchi itasema ni ya Kikristo, ikuwe ni nchi ya Kikristo.